Ndo Yanga bwana, kiboko ya mabisho, dawa ya mende, kunguni, UTI sugu. Basi ukicheki klabu ya Yanga wakikupatia dozi yao tano, magonjwa yote yatakuwa yamepona na vimelea vyote vitakuwa vimeondoka. Sasa hii ni Movich TV, usisahau kusubscribe pale YouTube na kuletea updates zote. Na leo story kubwa ni klabu ya Yanga ikiweza kuzindua kampeni ya kubandika matokeo ambayo wameweza kuyapata katika mechi dhidi ya mtani wao Simba, mechi ambayo ilifanyika Novemba 5 pale uwanja Benjamin William Mkapa, na Yanga kuibuka na ushindi mnono wa mabao 5. Sasa baada ya kubandika leo asubuhi saa 12:30 wakaendelea bwana kwamba awapoi awaboi, hii ndio timu ya wananchi. Sasa kuna video ambazo zipo katika mabango na amelipia bwana kwa Dar es Salaam nzima. Kwa hiyo ukija na ndege utaliona bango hili na video za magoli 5. Ukija na basi stendi ya Magufuli, ukishuka tu ukiwa mgeni utakutana na bango kubwa linakuonyesha matokeo hayo. Lakini hata ukija na treni, wale ndugu zangu watani Waha, ukija na treni yako basi ukifika pale station maeneo ya posta utakutana na bango. Kwa hiyo hivi vitu si vya kujificha, kwa sababu mpira unachezwa hadharani, na hii inaitwa ni mwanaukome. Yani wenzako wakiwa wanasajili, wewe usihangaike Bunju, usihangaike Dubai, usihangaike Uturuki wakati timu yako ni mbovu. Na huyu hapo ni mwamba Engineer S Said ambaye ameleta maafa haya katika klabu ya Yanga, na hilo ni goli la 5 ambalo Pacome Zouzoua, huyu ndo daktari bingwa UTI sugu. Na Makolo bwana aka Simba walikuwa na ugonjwa unaitwa UTI sugu ambao ili upone ni lazima ukutane na Dr. Pacome akupige sindano za Azuma 5 ili usirudie tena. Bwana, unajua UTI inavyosumbua, kwa hiyo dozi yake lazima iwe nono. Kwa hiyo mnara wa 5G umeweza kufunguliwa rasmi katika mabango sehemu tofauti tofauti za Dar es Salaam. Lakini hii ni Movich TV, usisahau kusubscribe pale YouTube na kuletea updates zote na story zote ambazo zinahusiana na klabu ya Yanga. Kwa hiyo wananchi tukimbie YouTube kule tuweze kusubscribe. Hala.